Chama tawala nchini Tanzania CCM leo kimemteua mwanasiasa wake wa zamani Abdulrahman Kinana kwa makamu mwenyekiti upande wa Tanzania Bara, huku kikimrejeshea wanachama mmoja waliokuwa vigogo wake Bernard Membe aliyetimuliwa ndani ya chama miaka michache iliyopita. George Njogopa na maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Huenda wimbo huu unaashiria mengi kuhusu ukweli wa mambo kwa yale yanayoshuhudiwa sasa, ambako wakati fulani wanasiasa walionekana lulu ndani ya chama hicho na baadaye wakajikuta wakitumbukia katika vikumbo na hata kupewa alama nyeusi kabla ya leo kufunguliwa milango. Mosi Kinana ni mwanasiasa aliyoiva na kukomaa ndani ya CCM. Aliongoza timu ya kampeni kwa wagombea urais wa chama hicho tangu mnamo mwaka 1995 hadi mwaka 2020. Anatizamwa kama mwanasiasa mwenye ujuzi wa kusuka mambo kiasi cha kuchomoza hadi kushika nafasi ya katibu mkuu alidumu naye tangu mnamo mwaka 2012 hadi 2018. Hata hivyo, wakati fulani alijikuta akitumbukia katika misukosuko na kupewa onyo kali na chama chake, akidaiwa kuwa sehemu iliyokuwa akisuka mipango ya kutaka kuzorotesha utawala wa awamu ya tano, utawala ambao ulikisuka chama hicho kwa mtindo mwingine ulionekana kuwa mgeni machoni mwa wana CCM wengi. Leo mwanasiasa huyo anarejea tena katika enzi ya chama hicho akishika nyadhifa zenye maamuzi yatakayokuwa na usemi mkubwa pamoja na mstakabali mzima wa chama chenyewe. Kinana atapigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu utakaokutana kesho, ambao pia utakuwa na kazi ya kupitisha marekebisho ya katiba ya chama. Katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Shaka Hamidu Shaka anasema kwamba kuchaguliwa kwa Kinana kwenye nafasi hiyo kunafuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa akishika nafasi hiyo Philip Mangula.
Ndugu Mangula amefanya kazi ya kuwa makamu mwenyekiti tangia mwaka 2012 hadi mwaka 2022, ambapo kwa hiari yake leo hii ameamua kung'atuka ili kutoa nafasi kwa mwanachama mwingine wa CCM.
Chama hicho kimemrejesha pia kundini kigogo wake zamani Bernard Membe aliyetimuliwa ndani ya chama kwa madai ya kukiuka kanuni za chama, hasa kutokana na harakati zake za kutaka kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi wa 2020 kupitia CCM. Membe ambaye baadaye alijiunga na chama cha upinzani cha ACT Wazalendo alionekana kuwa mtu asiyekubalika wala kupendwa na baadhi waliokuwa wafuasi wa karibu aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho hayati John Magufuli, wakimtuhumu kuendesha kampeni za kutaka kuzorotesha juhudi za utawala uliopita. Kama ilivyo kwa kigogo mwenzake Kinana, Membe naye atatambulishwa pia kwa wajumbe wa mkutano mkuu na kisha kukaribishwa kundini. Kama wanavyosema CCM, Chama cha Mapinduzi kina wenyewe, huenda hao wenyewe ndio hao hao. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Msikilizaji, tukisalia hapo hapo katika hatua ya CCM kufanya mabadiliko makubwa katika safu yake ya uongozi, mwenzangu Sudi Mnette amezungumza kwa kina na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Shaka Hamid Shaka, na kwanza alihoji CCM inataka mabadiliko gani makubwa katika mwenendo wake kwa kuchukua maamuzi hayo.
Kwanza niseme uamuzi wa kung'atuka ni uamuzi wa mtu binafsi, kuamua mwenyewe binafsi baada ya kujipima na sababu mbalimbali ambazo pengine mwenyewe zinamshawishi. Na uamuzi huo kwa mujibu wa katiba ya chama chetu unaungwa mkono na ibara ya 116, na hatimaye halmashauri kuu ya taifa ikaridhia maombi yake hayo. Kimsingi Chama cha Mapinduzi kinakwenda kwenye mkutano mkuu maalum hapo kesho, ambapo ajenda kuu ya mkutano huo ni mabadiliko ya katiba ya CCM. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa ndani ya chama, kwa hiyo kupata viongozi imara, waadilifu, wenye uwezo mkubwa wa kuongoza na kukisimamia chama, hasa katika eneo la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnafahamu, CCM ni chama tawala.
Pamoja na mambo mengine yanatajwa mabadiliko ya kikatiba kwamba labda lile la kofia mbili, rais awe rais, kiongozi wa chama awe kiongozi wa chama, limo miongoni mwa haya mnayokwenda kujadili.
Kwa sasa hivi huo mjadala haupo, na kwa utamaduni wa chama chetu hatuwezi kuendelea na huo mjadala kwa sababu tayari taratibu zimeshajipambanua. Kwa sasa hivi tunaangalia namna ya kukiimarisha zaidi chama, huo mjadala haupo.
Miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi watu wanajadili ni lile la kurejea madarakani au kurejea katika wadhifa baadhi ya viongozi ambao katika awamu iliyopita walikuwa wanaonekana kama wako tofauti na utawala ule. Kwa mfano Kinana aliomba radhi hadharani, alikuonekana kupishana na utawala ule. Membe alikwenda mpaka upinzani kugombea nafasi ya urais. Hii inatoa tafsiri gani?
Kwanza niseme CCM ni chama kikubwa, ni chama kikubwa cha siasa Tanzania, Afrika Mashariki. Kwa hiyo msingi mkuu na jambo kubwa ambalo linaifanya CCM kuwa imara hadi leo ni kwamba CCM imeendelea kuishi kwenye misingi yake, ambapo msingi mkuu ni utu, haki pamoja na demokrasia. Kwa hiyo kitendo cha kurejea viongozi hawa kwenye nyadhifa mbalimbali hawaji tu kama wameokotwa barabarani, isipokuwa taratibu zinafuatwa. Taratibu zenyewe ni pamoja na huo msingi wa katiba.
Unataka kusema hawa labda walikosa haki katika utawala wa nyuma huko?
Hapana, hawakukosa haki, na kwenye hilo sitaki kabisa kuhusanisha na kwamba labda walikosa haki, walionewa. Hapana, nimezungumza vizuri kwamba msingi mkuu wa chama chetu ni katiba, kanuni na taratibu.
Huyo alikuwa ni Shaka Hamdu Shaka, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kama alivyozungumza na mwenzangu Sudi Mnette muda mfupi uliopita.